Mambo ya kushikashika kuku na pombe huku mwachane nayo, mumerudi kushika pombe, eh? So wanashika pombe wa watu, wanashika mama hapa na buza na buza. Buza ni pombe kweli? Mimi nilikuwa mtoto mdogo, nikiwa kijana mdogo hivi, wakati mama yangu alikuwa anaenda kupalilia mahindi, alikuwa anatupatia ile buza haijaiva sana, ilikuwa tamu. Unakunywa kidogo, wanakufunika kwa tawi la kuweka chini ya miti hapo. Mama analima shamba, wewe utalala usingizi, atakuja kuchukua hapo kama umelala. Saa hizi mimi ni kama na buza niua. Mimi nakaa kama nimedhoofika kiafya. Sasa wale ambao wanashika wamama kwa sababu ya buza, na hata wapeleke kwa polisi huko, wanafika hapo kwa barabara wanakatakata pesa, wanarudisha tena, si ndio? Mr. President, your government has become a serious burden on Kenyans. Serikali imekuwa mzito mkubwa sana. Na watu wangu, wacha niwaambie, mnisikilize vizuri. Wakati umebeba mzigo, ni wewe mwenyewe unaamua kuweka mzigo chini. Wamwene orura mzigo wako rasi. Iko wakati mzigo inakwambia niweke chini? Iko wakati Kenya kana kurure mzigo kwa serikali ya Ruto tukutane kupazi maulire. Hiyo ndio mwanzo ya kujikomboa sisi kama taifa la Kenya. We put in a responsive government, serikali ambayo inajua kutumia rasilimali za taifa la Kenya ili wananchi waendelee mbele, taifa liendelee mbele, watoto wetu wapate ajira, nyinyi mkuwe na pesa kwa mifuko. Wakati wanasema uchumi umekuwa, wasipatie statistics at 5% GDP, 10%. Mimi nitaona uchumi umekuwa wakati mama utakaa hapa, ukitoka hapa ukiona mandazi unanunua, maana uko na pesa. Ama namna gani? Sio ati uko na pesa unapita kwa hoteli unakula tu harufu peke yake kwa sababu hauna pesa. Tunataka pesa ingie ndani ya mfuko ya nani? Tumeelewana ama tuelewani? Tuko pamoja. Hii Trans Nzoia yetu, mimi nikuja kuwa governor nilipata ikiwa ndani ya shimo. Hata nyinyi mnajua. Nyinyi watu wa Birunda mlikuwa mnakaa na governor hapa. Wangapi mliona governor na macho? Hata siku moja mliona governor kwa matanga wapi? Wale watu ambao walikuwa wanatembea na governor yule walikuwa kwa Ford Kenya, saa hizo wameenda wametoa nguo ya green, wamevaa ya yellow. Wanakuja hapa wanasema wanataka kuwa governor. Nyinyi kwani nyinyi ni wajinga namna gani? Mtakubali hii maneno kweli? Na mimi nimesema mimi nitakuwa governor hapa term nyingine ya pili, si ndio? Nitapanga masuala ya Trans Nzoia na pia kwa meza huko nitakuwa huko, si ndio? Kwani kule utanikataza namna gani? Na mimi nimeshika Western yote, nimeshika namna hii ni yetu. Tumekubaliana kwenda kwa meza kama jamii moja, kama sauti moja, si ndio? Sasa hapo tutengeneze mahali kwa mzuri, mtengenezee, niende niwatafutie ile matunda huko mbele, ama namna gani? Ili hapa chini tunapata ile ambayo tunafanya nini? Na mwaka ujao nataka wakazi wa Trans Nzoia na jamii ya Western, mahali tunasema tunaenda, hiyo ndio barabara. Siasa uwe inapangwa, mambo ya kubahatisha hakuna tena. Tumeelewana watu wetu? Tukisema ni hapa ni hapa. Iko watu wanakujanga hapa wanajidanganya ati ni watu yenu, wengine wanaongea Kibukusu, wengine wanaongea hata Kikuyu, na sio watu wetu. Wakipata kura wamefanya nini? Saa hizi tunataka kuchagua viongozi wazuri kama huyu kijana huyu nani huyu Obed. Umeona Obed hapa? Si yako sawa. Huyu ni kijana ya pasta. Hata naonaga anatembea na pasta wakati mwingine. Na pia naonaga ako na Biblia. Huyu kila saa anasema Jeremia sijui alisema nini, sijui vita sijui alisema nini. Si ni mtu mzuri? Hautaki watu wakora wala ambao wanasumbua watu, wala ambao juu utaona nakaa namna gani. Wakati ule mimi nilitembea na watu ndio hapa, tukatembea tukatembea, kikapu yangu ikajaa, yaka haikujaa. Ilikuwaje bwana? Hadi walitoa. Mwaka ujao mimi nitakuja kukaa hapa chini na nyinyi na tukubaliane. Hata huyu. Naona huyu. Huyu Manuru huyu. Nimeambia pia aokoe akakuwe kama sisi.